Kama wewe ni wa Ruai, kuja, just say your name and where you're from or the city that you look for. Asante. 1 minute each, please.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Bishop present na wakaaji wote wa Ruai, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Samuel Githumburu, mkaaji wa hapa zaidi ya miaka 40 sasa. Hata mimi Bishop, mimi ni wa PEFA by extension ya hapa Ruai, kwa sababu hii kiwanja wakati ilikuwa inaenda, nilikuwa kijana wa kwanza kuizuia isiende, na ndio maana tuko mahali hapa kwa hii kanisa tukisherekea. Mimi nawania kiti cha MCA na sio mara ya kwanza Bwana Sifuna, nimejaribu mara tatu, lakini kwa upako ya leo ya bishop mpya wetu najua hiyo kiti nitaipata.
Asante.
Ya mwisho Bwana Sifuna, hapa kuna mama ambaye alituacha kwa sababu ya mateso ambayo ameteswa na county. Amefanya barabara pale kanisani na ameenda na pesa yake haijalipwa. Tafadhali mimi nakutuma kwa kunyenyekea, ukifika pale juu tuitishie. Ya mwisho, mimi najua huyu ndio Sifuna, na nyinyi mnajua aje? Nyinyi mnajua aje? Sisi ndio Sifuna na huyu ndio Sifuna. Wewe umebarikiwa, wewe bendera ambayo unataka, tunataka uwe president wa hapa. You are overqualified to be the senator of Nairobi. You are qualified to be the president of this nation. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Unajua amechukua muda mrefu sasa anajaribu kuniingiza box. Please, just 1 minute, please.
The presiding bishop, our newly bishop, kwa majina naitwa Honorable Dr. John Kamangu Nyomo, na mimi nimekuwa MCA wa hii eneo ya Ruai for 15 years, na sasa nataka kugombea kiti ya Kasarani kama member of parliament. Bwana Sifuna, nataka kuchukua nafasi hii nikushukuru sana. Tuliambia watu wapige baba yetu kura, lakini walitukataa sisi wawili. Tuling'ang'ana.
Niling'ang'ana.
Na najua kwamba mimi 2022 kabla Wakikuyu wajaamka kusema tuende nyumbani, tulikuwa na Sifuna na tulifanya kazi. Sifuna alikuja hapa Ruai for almost 4 times kuhimiza nyinyi peleke kura yenu pahali. Sasa hivi kura yenu haitapotea. Mimi niko tu hapa, I'm just a neighbor here. By the way, naweza pitia ukunywe chai kwangu ni hapa hapa tu. Na vile Getu amesema, I'm happy to be in this church, this Catholic church, because kama sio mimi MCA wa eneo hili, hili shamba hamngekuwa hapa. Nilisimama na Embakasi Ranching, na huyu mzee alikuwa anakuja na mama kwangu nyumbani kila siku. So I'm sure Kiragu is not just a bishop, Kiragu is my personal friend.
Thank you.
Kwa hivyo kwa haya machache, asanteni sana na mjue mjumbe wenu Honorable Dr. John Kamangu Nyomo. Asante.
Haya, Engineer Machani. Keep it brief.
Bwana asifiwe.
Umetokea wapi bwana? Huko. Haya, tuendelee.
Kwa majina naitwa Kiruja Ringera. Hapa mtaani nyumbani naitwa Ruja. I'm an MCA aspirant come 2027. First of all, I would want to congratulate the PEFA Church and congratulations to the bishop. The Bible says in 2 Chronicles 7:16, "For I have chosen and consecrated this house that my name shall live forever." Watu wa Ruai, ningependa we take a leaf from what we see from the PEFA Church. Let us choose leaders who are ready for accountability, just as the church venye wamefanya. There is proper accountability and good leadership. Kwa hayo machache, naomba tuwe pamoja na vijana tujisajili kura.
Asante.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Presiding Bishop, the immediate mwenye mafuta ni fresh, Bishop wote, na nyinyi nyote mmefika hapo, hamjambo.
Jambo.
Mimi nashukuru sana kwa kuwa hapa siku ya leo kuwitness kwa ajili huyu ni ndugu yangu, tumetembea na yeye na nimekuwa hapa mara mingi sana na tumefanya kazi pamoja hapa Ruai. Kwa majina mimi naitwa Engineer Machani. The year 2022 niliwania UMCA hapa Ruai, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini nafikiria nilishinda Githu. Nilimshinda mbali sana. So pale mahali nilifika last time, saa hii vile ninaangalia ni kutoboa na toboa, kwa sababu kama nilikuwa mpya na nikashinda watu wengi wamewania siku mingi.
Asante. Asante sana, engineer.
Yes, thank you so much SG. Thank you so much wote. Asante.
Bwana Sifuna, all protocol observed. Mimi ninaitwa Engineer Koech. Mimi siombi MCA Ruai, mimi nimetoka county jirani, Kajiado County. Wamasai wako ndani ya nyumba. Wamasai wako wapi? Basi ninashukuru Mungu tumekuja kuhudhuria hii sherehe na karamu ya leo. Mimi pia nawania kiti ya MCA pande ile ya Kajiado, Olosirkon Sholinke Ward. 2022 tulikuwa around 20. Nimeona Ruai mko wengi pia, but I was number 2, but this is my season 2027.
Thank you.
Na sisi Kajiado tunatambua Sifuna. Ruai mnasema namna gani? Mnatambua huyu jamaa? Mlimuona Kitengela? Basi sisi tunamtambua. Sisi ile tunaomba tuombee nchi yetu ya Kenya, tukuwe na amani, tukuwe na uchaguzi ya amani, tuombee viongozi wetu so that we have leaders of substance, leaders that have the fear of God in them, leaders that will bring good development. Sawa sawa.
Asante.
Sifuna akikanyaga pale juu, kwa sababu nimeona hatujaachana miaka, ananishindia miaka 8, akiwa pale kwa president, mimi nakaribia hapo kwa senate.
Asante.
Sawa sawa. Mungu awabariki, asanteni sana.
God is good and all the time. Okay, first nitashukuru Bishop, the presiding bishop, for the sermon today. It was inspirational and I feel blessed today. Alafu congratulations to the newly ordained bishop. Mungu akusaidie ili ulinde watu wake vizuri. Alafu siku hii ya leo tunaomba watu wa Ruai tumkaribishe ndugu yetu Sifuna, sababu tumemuona vile amekuwa akitutetea sisi huku kama Wakenya, ameonyesha uongozi kila mahali, na sisi tusimame na yeye. Kwa hivyo tukue pamoja na tuendelee ili ndugu yetu tumpeleke hiyo kiti ya juu ili apate nguvu ya kututetea zaidi. Kwa majina mi naitwa Victor Sankara na mimi ni Sifuna. Nyinyi je? Nyinyi ni nani? Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi naomba hii kiti ya Kasarani MP kwa vile ndugu yetu huwa anasema hii nchi iko na shida ya software, na hiyo software ndio tuitengeneze, lazima tuanze na bunge. Hatuwezi chagua president mzuri na bunge nayo tuache all the rot in parliament. If we indeed want to change this country, we must start with parliament. Na hiyo parliament tuhakikishe we populate it with as many Sifunas as possible.
Asante.
Bure hao watu wa Makasongo wakiwa wengi kushinda Masifuna, wata impeach president wetu.
Asante Mwesh. Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Victor Sankara, Kasarani MP.
Sasa
Asanteni.
asante. Mwesh, the first thing ni kuweka nidhamu, si ndio? We will not change this country without discipline. 1 minute please, we are in church. Please.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. All protocols observed. Bishop Professor, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko nyumbani. Mimi nyumbani nashiriki na kanisa la Sinoko Pefa Webuye. So hapa mimi niko nyumbani na nimefurahi sana kwa mambo yote nimesikia hapa. Niko na mambo mawili. Kama wewe ni Sifuna, inua mkono.
Kama wewe ni Sifuna, inua mkono. Mko na voting card? Mko na kura? Mnataka mabadiliko? Mnataka kazi? Mnataka hospitali zinafanya kazi? Chukua kadi ya kufanya nini? Na mbarikiwe.
Asante. Thank you. Last, Bishop, we will have Matere. Matere, I know you are disciplined.
Thank you so much. All protocol observed. Hamjambo. Hamjambo tena. Bwana SG, I'll be very disciplined. Number one, in the book of Zechariah, when the servant of God was being sent to a king called Zerubbabel to reconstruct the temple in Jerusalem, he sent him with a simple word, that you're going to do it not by might, not by power, but by the Spirit of God. The people of Ruai, congratulations so much for this magnificent structure that you've constructed to house the word of God.
Thank you.
Yangu ya pili, kwa sababu tunatembea na Bwana SG ambaye ni captain wetu kwa Linda Mwananchi. Na presiding bishop, I want to assure you that in less than 19 months, under the leadership of Sisi ni Sifuna, we are going to take the realms of power of this country. Wakati sisi tunatembea, mimi nikikuwa pale nazidi kuandika notes zetu. And my proposal is, according to the word of God that has been preached today, presiding bishop, accept our simple plea that when we make the government of Linda Mwananchi, you will accept to be our spiritual guide. As many as of opinion say aye.
Asante.
The ayes have it. Jambo langu la mwisho, kwa kitabu cha Isaya, wakati Mungu alikuwa anataka kumtuma nabii, aliuliza na Isaya, "Whom shall I send?" And Isaiah said, "I am here, send me, Lord." Nyinyi mmesema ni nani? Wakati unarudi kule kwa wale waumini wetu milioni 16, najua mnauliza mtatuma nani, na sisi tunasema sisi ni Sifuna, tutume pale State House na tutabadilisha Kenya. Hamjambo.
Asante. Haya, wewe nitakushikia tu. Sema tu jina kwa sababu Bishop amenipa signal. Tafadhali.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Namaswa. Sisi ndio Sifuna, tumemsindikiza Sifuna. Mimi natoka Westlands, Parklands na wania kiti ya MCA Parklands Irish.
Asante. So, Professor, kwa niaba ya hii kikosi ambaye haikuweka nidhamu sana, mimi nasema pole, mimi nitabeba huo mzigo. Lakini nataka niwahakikishie ya kwamba hatutawaangusha na nyinyi msituangushe. We were very happy, Bishop, that we launched a platform yesterday to see how many Sifunas there are. Na watu walijiandikisha siku ya kwanza more than 7,000 people on that platform. Mujipigie makofi. So wale wanafikiria hatutaweza hii safari, wajue tutaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
You can, Sifuna, you can. Ongeza makofi tena. As the Honorable talks to the presiding, I want to ask the ordainees candidate to come, please. Oh, wanaondoka.